Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervasi. Leo ni Jumanne ya Aprili ya 3 ya mwaka 2018. Nipo katika ikulu ya Agano la Saba ambapo nimekuja kuzungumza mawili matatu na Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kuhusiana na mlima wa nne ambao utukufu wake tumeushuhudia siku ya Jumapili ya Aprili mosi mwaka 2018 katika hekalu takatifu la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, lilopo Iseni Nyamagana, Mwanza, Tanzania, ambapo mengi ya ajabu yamedhihirika, lakini pia miongoni mwa waliodhihirika ni pamoja na ishara ya mtu kutokwa na damu pasipokuwa na jeraha lolote. Lakini pia kama jinsi ambavyo wewe ambao ulifuatilia ulivyosikia, baada ya kuzungumza naye anasema hasikii maumivu yoyote na wala hana tatizo lolote ile ndani ya mwili wake, lakini yeye alishangaa tu akiwa anatokwa damu. Nikaona ni vyema siku ya leo tuje tuzungumze na Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, tupate kujua mengi ya kimungu kutoka kwake, nini ambacho kwa kiendelea katika ulimwengu wa roho na mengineo mengi tutajua kutoka kwake. Nikusihi tu endelea kutazama ZumaridiNews TV ili kusudi uzidi kupata kilicho bora kutoka katika mikono ya Mungu akiwa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua.
Ufahamu wako naenda kuachilia wingu kubwa, usiangalie, hautaumia. Malaika wako hapa kwa habari ya kudaka, malaika wako hapa kwa habari ya kukudaka. Tuliza ufahamu wako, tuliza ufahamu wako. Unatakiwa ukaangazia dunia, ukamulike kupitia karama yako ya unabii, ukamulike dunia, ukaangazia dunia, ukawatabiria watu, ukatoa unabii katika dunia, ukawatabiria wanadamu katika uso wa dunia, ukawatabiria wanadamu katika uso wa dunia, ukatamka neno na leo litimie, ukatabiri na utabiri ukatimie, ukatimie. Tuliza ufahamu wako leo, kazi hapa Mungu, hiyo kazi hapa Mungu, shika hiyo, sema pokea, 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 pokea.
Mfalme Zumaridi, mlima wa nne umekuwa ni mlima wa tofauti sana kwa vitu vingi. Tumezungumza na watumishi waliopo chini yako wengi, kila mmoja amejaribu kuzungumza nini ambacho huwa anakishuhudia kwenye kila mlima, lakini yupo mmoja ambaye ametushuhudia kwamba kila mlima kuna jaribu ambalo linakuwa liko kwake, wewe unakuwa ukilipunguza, kila mlima unalipunguza, kila mlima unalipunguza, na akaamini kabisa kupitia mlima wa nne pia kuna kitu kikubwa ambacho utakwenda ukipunguza kwenye maisha yake. Tumeshuhudia pia kuna mtu katoka damu mdomoni, lakini baada ya kuzungumza naye akasema kwamba hana maumivu ya aina yoyote ile ndani ya mwili wake yeye binafsi. Kwa hiyo tukatamani tujue kutoka kwako, mlima wa nne wewe unauonaje? Kwa sababu ni mlima ambao tumeona umezongwa na watu sana kuliko milima yoyote ile. Yaani tangu utukufu wa milima yote umeanza kupelekwa kanisani, huu mlima wa nne umekuwa kipekee zaidi, kwa sababu hata kurekodi ilikuwa ni shida kutokana na watu jinsi ambavyo walikuwa wamekusonga. Binafsi kwanza, ni ugumu gani ambao uliupata katika kupeleka ule utukufu siku ile?
Amina, ndugu mtangazaji, kwanza kabisa namshukuru Mungu aliyekaa ndani yangu, kwa sababu haya mambo yote nayatenda yeye Mungu, wala sio kwa akili zangu za kibinadamu. Kiukweli katika mlima wa nne, hata mimi mwenyewe nilimshangaa Mungu kwa kiasi kikubwa sana, jinsi nilivyofika pale kanisani. Umeona, kwanza wale watumishi ambao tulikuwa tumeambatana nao, watumishi wa Mungu ambao tulikuwa tunaomba nao, wale waliishiwa nguvu wakiwa hapa hapa hapa, yaani nguvu ziliishi kabisa mwilini, walishindwa kutembea, walishindwa kabisa wakiwa madhabahuni. Kwa hiyo watu waliowaijia kwenye magari yao, ina maana ilibidi sasa kuwabeba moja moja watu wa madhabahuni na kuwaingiza, na walifanya kazi sana kuwaingiza kwenye ice, umeona, kwenye gari zao. Lakini baada ya kufika tena kanisani, mimi nikafikiria labda watapata hata nguvu watembee. Pia hawakuweza kupata nguvu yote ya kutembea. Mimi mwenyewe, yaani mimi binafsi nikazidi kumshangaa Mungu. Tumeingia kweli kanisani kama kawaida, lakini sana mimi nilishangaa mpaka nilikosa pumzi. Yaani watu jinsi walivyokuwa wamenizonga, walivyokuwa wengi. Yaani nilikosa pumzi kabisa. Hata kwanza nilikuwa hata sionekani. Nilikuwa naonekana nywele tu, yani kichwa tu, yani sura ilikuwa sionekani. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nikajifunza kwamba Mungu anamuinua mtu utukufu hadi utukufu. Umeona? Mlima wa kwanza ulikuwa na utukufu wake, lakini haukufikia mlima wa pili. Mlima wa pili wenyewe ulikuwa na utukufu wake, haukufikia mlima wa tatu na wenyewe ulikuwa na utukufu wake mkubwa sana. Tena nilijua sasa mlima wa tatu ndio funika, sidhani kama kuna mlima mwingine utatokea kama mlima wa tatu. Lakini kumbe Mungu hachunguziki. Mlima wa nne umekuwa tena na maajabu yake tofauti. Japo watu wakudondoka sana. Lakini sasa ule utukufu ulikuwa ni mkubwa, yani ndani ya roho za wanadamu.
Amina. Mfalme Zumaridi, tukija kwenye tukio la mtu kutokwa na damu mdomoni alafu yeye anasema hana maumivu yoyote, wewe binafsi tukio hilo umelipokeaje?
Hiyo ni ishara ya utakaso. Unaona, ni ishara ambayo Mungu Baba alionyesha na alisema humu. Umeona kipindi kwenye maombi alisema kuna ishara nitaionyesha katika cha madhabahu. Mtaishuhudia wote, kila sasa tukujua ni ishara gani.
Lakini baada ya kumwona mtumishi wa Mungu ametoka damu puani, nikajua hii ndio ishara ambayo Mungu aliongea. Kwa hiyo ni ishara ya utakaso, kama kanisa zima limetakaswa na dunia nzima kwa ujumla wanaofuatilia maombi na wenyewe pia umetakaswa, maana ishara ya damu ni ishara ya utakaso. Kwa Mungu alituonyesha ishara ya utakaso, mtu kutoka damu bila maumivu yote yale.
Amina. Mfalme Zumaridi, takribani naona kama milima minne ndio ambayo imesalia kabla ya kwenda kwenye sherehe ya ukombozi wa dunia. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hii milima minne ambayo imesalia?
Amina, ndugu mtangazaji, mimi napenda tukuambia watu wote dunia kwa ujumla, mlima huwa hii milima minne ambayo imebakia tuifuatilie kwa makini, watumishi wa Mungu wote ambao tunafuatilia YouTube. Kwa hiyo napenda tu kuwashauri watu wote wa Tanzania pia na dunia nzima kwa ujumla wazidi kufuatilia. Ina maana ndani ya maombi haya kuna vitu vikubwa sana ambavyo Mungu anavitoa kwa wanadamu wote. Yaani Mungu achague abagui. Wewe Muislamu fuatilia maombi, wewe Mkristo, yani wewe na imani yote ile haupingwi, maana Mungu amekuja kwa wote. Wafuatilie haya maombi, maana katika milima ambayo imesalia itakuwa na vitu vikubwa tena tofauti na milima iliyoisha huko.
Amina.
Kwa hiyo maana yoyote yule atakayefuatilia katika roho na kweli ataushuhudia utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mimi nawasihi ndugu wote wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, hii milima minne iliyobakia maombi, naomba muihudhurie, muifuatilie katika YouTube ili kusudi shida zenu, matatizo yenu yanayowasibu yatafunguliwa, kwa sababu sisi tunaombea watu wote, tuchague tubague, dini zote, kabila zote, tunawakabidhi mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu Baba atawafungua, maana naamini kabisa hii milima iliyobakia hii, ina maana Mungu ataenda tena kupandisha utukufu mkubwa zaidi ya huu.
Amina. Mfalme Zumaridi, tunarudi siku ile ya Jumapili. Wewe binafsi ni kipi ambacho ulikuwa ukikishuhudia katika ulimwengu wa roho au pengine hata katika macho ya damu na nyama, lakini sisi wengine tulikuwa hatuwezi kuona?
Katika ulimwengu wa roho nilichokuwa nakishuhudia mimi ni roho utukufu. Yaani ni utukufu tu wa Mungu ambao nilikuwa naushuhudia mimi katika ulimwengu wa roho. Yaani ulishuka utukufu mkubwa sana, yani kama vile mawingu.
Ndio.
Kama mawingu haya meupe yakajaa kanisa zima, yale mawingu yanatembea, nikana yaona kabisa kwa macho hivi, lakini katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Maana kama ni kwa macho ya damu na nyama, ina maana watu tungeyaona katika ulimwengu wa roho, lakini sasa naona katika roho, lakini naona kwa macho haya.
Okay. Ndio.
Lakini Mungu amenipa uwezo wa kuona katika roho kupitia macho haya. Kwa hiyo nilikuwa naona mawingu kama mawingu ya barafu, haya mawingu meupe kama barafu yanawazunguka watu kanisani, yanawazunguka, yanawazunguka na nyota nyota, kuna nazo zinatembea nyota nyota, mwanga, jua, yani vitu vyote nilikuwa naviona kwa wakati mmoja, vinakuja kinakuja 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 hiki. Kwa nilivyokuwa nikizidi kuona vitu kama hivyo, ndio nazidi kuona watu sasa wananisonga sana. Yaani mpaka nilishindwa hata kuwawekea mikono sasa, sababu walikuwa wengi, yani jasho likanitoka, pumzi kadhaa kuniishia. Yaani walikuwa wengi sana. Kadri nilipokuwa naona vile vitu, ndio na watu ndio wanazidi kunifuata. Nikaambiwa na Mungu, hiyo ni ishara. Hii ishara yangu mimi Mungu ya baadaye nitakapokuja kuwatoa kina Kanumba. Hii mimi nakuonesha maono. Haya ni maono ya live.
Amina.
Ndivyo itakavyokuja kuwa, na hai ni zaidi. Yani hapa haujasongwa. Mimi nakuonyesha maono utakavyofuatwa, maana kinachofuatwa ni kilichomo ndani yako. Umeona? Ni kile ambacho mimi Mungu nimekiweka ndani yako. Ni ule mvuto na ngekewa mimi Mungu ambao nimeweka ndani yako, ni ile nyota yenye utukufu wa Mungu ambao nimeweka ndani yako, ndio inayofuatwa hivi. Sio wewe, sio wewe kwa mwili huu. Kinafuata kilichoko ndani, ndio kinachofuatwa. Sasa kilichoko ndani kitakuja kifuatwe na dunia yote. Kwa hiyo hii na kuonyesha ni maono ya baadaye. Utakuja kufuata mpaka utashindwa kutembea. Itabidi watu wafanye utaratibu mwingine. Muone, nikawa nasikia so, yani naona hivi, lakini na sauti, nikasikia sauti inaniambia. Na pia pale nikaambiwa na Mungu sasa. Mungu akaniambia kwamba akitoka ya maombi nitaingia maombi ya kuimarisha hivi vitu. Akitoka maombi ya kuimarisha hivi vitu nitaingia maombi ya kufunua hawa.
Amina. Mfalme Zumaridi, tulizungumza na miongoni mwa manabii ambao walikuwa wamepanga mstari siku ile ambapo ulisema manabii wapange mstari wao kwa wamekabidhi dira ya pande 16. Wanasema kipindi unapohesabu 1 2 3 unapofika 7, yani mtu anasema kuna kitu kinachoenda kumsukuma. Sasa tunatamani tujue kutoka kwako wewe pale ulikuwa unajisikiaje?
Mimi najisikia kama kawaida tu kabisa. Yaani najisikia kama kuna kile kitu kinatoka katika roho, sio katika huu mwili. Katika huu mwili huwezi kusikia kitu, yani kinatoka katika roho, unakisukuma, kinatoka katika ulimwengu wa roho. Unajua kama kingetoka kimwili maana mimi ningesikia kama kinataka kuanguka. Lakini kinatoka katika roho, yani mimi mwenyewe nashangaa. Unatamka tu neno, tena unajua tu kwa kawaida. Lakini watamkia, yani wote wanazama wote chini. Wanadondoka wote chini. Hata mimi nabaki nashangaa, lakini sababu ni Mungu anakuwa kile tamko ndio kinatoka na yeye mwenyewe Mungu. Nilikuwa najua tu mimi kawaida. Lakini sasa baada ya tukio ndipo niliposikia maumivu sasa.
Yaani baada ya kipindi niko pale, nilikuwa najua tu niko safi shwari. Nilivyotoka pale kuja nyumbani, yani tamani, yani sijui nifanyeje. Tuliingia kushukuru Mungu, hata kushukuru nilishukuru nimekaa. Yaani mwili wote unauma kama kidonda. Nilipoenda kulala kitandani asubuhi nilishindwa kuamka. Nilishindwa hata jana sikuweza kuongea kwenye nani? Kwenye YouTube. Kwa sababu mwili wangu ulikuwa unaniuma sana. Hata jana kuinuka tukaenda kuhudumia watu kanisani, nilijikaza tu, lakini nilikuwa nasikia uchovu mpaka jana tamu ya kula sikula. Yaani jana kuanzia asubuhi, kuanzia usiku ule sikuweza kula. Asubuhi jana sikuweza kula, mchana sikuweza kula, usiku nimekunywa juisi. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa, maana sijaweka kitu mdomoni. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa, yaani mwili jinsi, kumbe ile nguvu kunatoka kubwa. Baadaye sasa ndio nikasikiliza sasa mwili jinsi ulivyokuwa unauma kwa sababu ile nguvu ambayo Mungu ameitoa ndani yangu kubwa.
Amina. Lakini pia tulizungumza na Abigail Stewart kwamba yeye huwa anajisikia vipi pale anapokuwa amefunikwa na nguvu kubwa, unapomwambia funguliwa, unaposema funguliwa huwa anajisikia vipi? Akasema yeye huwa anasikia kama kuna kitu kinatembea mwili mzima, kama kuna sehemu kuna joint labda zilikuwa zimekaza, kama vile kuna kitu kinaenda kinafungua. Kwa pia nikatamani watu tujue pia kutoka kwako wewe ambaye unayetamka kwamba funguliweni, wewe huwa unajiona vipi unapomwambia mtu funguliwa, labda amefunikwa na nguvu, labda mkono umejikunja? Yeye amesema kwa upande wake binafsi anasema kuna kitu kinatembea mwilini mwake kinafungua kila sehemu ambapo panakuwa pamefungwa. Wewe kwa upande wako huwa inakuwaje?
Yaani kwa upande wangu mimi kama mimi, yaani siwezi kujisikia chochote kile. Ila mimi tu naambiwa tu, Mungu ananiambia kwamba mfungue huyu kwa tamko. Tumia tamko lako mfungue. Kwa hiyo mimi yani sio kwamba najisikia sijisikii kitu chochote. Mimi natamka tu tamko tu. Sasa ile tamko sababu kile changu kimeshakuwa na mamlaka. Umeona kile kinywa kimeshakuwa na mamlaka. Kwa hiyo nikitamka kitu chochote kile mtu mwanadamu kinampata. Hata nikitamka kibaya, yani akichelewi kinampata sababu kinywa changu tayari Mungu amekitakasa. Ameshakiwekea vitu vikubwa ndani yangu. Unaona, ndio maana kuona napenda hata kujizuia nisitamke mabaya kwa wanadamu. Unaona kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nipo natamka, yani sikuona kitu chochote, yani sioni chochote kile ambacho kinaniaba kinanifunika, labda kuna nguvu inanifunika, hapana. Yaani tamko tu linatoka kama vile Yesu alikuwa anatamka inuka, tembea, inuka. Sio kama tayari alikuwa anajisikia, hapana. Yaani unakuwa hujisikii kitu. Lakini unatoa kilichoko ndani, funguliwa. Basi mtu anashangaa tu mtu. Kwa kweli mambo ya Mungu ni ajabu. Unashangaa tu mtu anafunguka. Kwa kumbe ni ile mamlaka iliyokaa ndani yangu mimi ndio inafanya kazi. Kimwili sisikii kitu chochote kile.
Amina, nikushukuru sana Mfalme Zumaridi, natumaini ambaye anatutazama kwa muda huu atakuwa ametuelewa kupitia mawili matatu ambayo umetujuza. Wewe ambao unatazama ZumaridiNews TV, Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, kwa neema yake amezungumza yaliyo mengi tumejua kutoka kwake, lakini amesisitiza baada ya maombi haya maombi bado yatakuwa yanaendelea. Maombi yatakayofuata ni ya kutunza vitu ambavyo vimepatikana sasa hivi katika ulimwengu wa roho, lakini baada ya hapo kinachofuatia ni maombi ya kufunuliwa. Lakini hajatuyakinishia kwamba ndio watakwenda kufunuliwa wakati huo huo au itakuwaje. Hayo na mengine mengi tutajua kadri muda ambavyo utakuwa ukienda. Mimi ni Yohana Gervas, nikushukuru sana kutumia muda wako kumtazama Mungu chini ya jua. Ubarikiwe, bye bye.